Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Kile ambacho nayo unakishuhudia tukimalizia malizia michezo ya Simba kanda ya Ziwa ambayo ilikuwa imebakia bakia mingi, ilikuwa ni kiporo. Je, hapa watatafuna kiporo? Lakini wenyeji wenyewe wanasema kichuri hakina kiporo, maana huwa kichuri hailali. 13 Debla pamoja na Malibiche. Juuko Murshid aliwini mpira akataka kuremba, sasa akaupoteza na hatimaye unaelekezwa Simba akiwa amedondoshwa chini.
Shida kubwa ya Juuko, alikuwa na uwezo wa kuclear mpira muda mrefu.
Uwanja umejaa mpaka juu ya ukuta. Najazwa ndefu ndani kwenye lango la timu ya Simba, anakamata golikipa, anamponyoka. Mwamuzi anasema hiyo ni foul, amechezewa golikipa.
Aliruka kwa uzuri kabisa kwa sababu alikuwa kwenye eneo lake. Mshambuliaji yeye alikuwa anatazama zaidi goalkeeper na kutazama ule mpira, kwa hiyo ameruka kwenye mwili pasipo kuufikia ule mpira. Amefanya madhambi ambayo ni dhahiri shahiri kwenye lango la klabu ya Simba.
10 dakika hazipo, sio Biashara United wala Simba Sports. Na huyo ndio Hassan Hemed Mvula akitangaza moja kwa moja kutoka hapa Musoma kupitia UFM. Pembezoni kule Edwin anatanguliziwa. Ino tumbukiza ndani kwenye lango la timu ya Simba. Gonga kichwa kile, anaondosha Simba. Nicholas Jan aliamua kupiga tiktaka ile kuondosha
Cross ambayo ilikuwa inapigwa upande wa kulia na kushoto. Mara hii Bocco sasa anasema hawaachi kabisa, na uparaza anatumia urefu wake kuadhibu Biashara, wakati huo ambapo beki alionekana amechelewa kufika, ameshindwa kuruka. John Bocco anaruka peke yake, anauparaza na kutafuta engo ya pili chini kabisa, kama alivyofunga bao la kwanza kule kule, anafunga bao lake la pili katika mechi hii na anaendelea kukaa juu kule kule kweli mwa msimamo katika ufungaji wa magoli hivi sasa.
Kawa kwake ndio maridadi sana Mohamed Ibrahim Mo. Unajua unaitwa Mo lazima ufanye vitu vya maana. John Bocco piga baskeli maridadi leo. Bocco anajaza ndani kule. Kaa uzuri goalkeeper anakamata Nurdin Balora.
Bocco anafanya kazi nzuri sana, anafanya kazi nzuri, yuko pande zote, upande wa kulia, upande wa kushoto, katikati, anasimama.
Haruna Niyonzima. Kama chakula kimewekwa kwenye friji mpira ulipopoa. Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima. Haruna baba. Haruna anatumbukiza ndani kule. Bocco anataka kuondoka na mpira. Haya, Bocco anaingiza ndani huku na yeye. Kagere imeshika control kule. Debla! Toki. Sako nyumba kwa nyumba.
Kabisa ni msako na Biashara wamechanganyikiwa baada ya magoli haya mawili ya haraka haraka, pengine hawakutegemea. Na ukiangalia sambusa hizi za hatari kweli kweli, katika hapa miguu, lakini yote kwa yote ni kwamba Simba.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.